Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ali Hassan Mwinyi huko Mikocheni jijini Dar es Salaam, Bwana Nasibu Shukuru ameishauri serikali kuweka alama za vivuko kwa waenda kwa miguu katika barabara ya Senga iliyopo Mikocheni kutokana na kusababisha ajali za mara kwa mara. Akiongea na Kurasa huku akiwa na wananchi wanaoishi katika mtaa huu, Bwana Shukuru amesema barabara ya Senga imekuwa ikitumika na idadi kubwa ya magari pamoja na wananchi, hasa wanafunzi, hivyo kuna kila sababu ya kuweka alama hizo ili kuzuia kutokea kwa ajali.
Sasa kwa kusema ukweli, kunahitajika kuwe na matuta au zebra, kwa sababu wako watoto wengi wa upande wa pili wanasoma shule ya Mikocheni hapa. Kwa hiyo hata ile barabara inayotoka maungio ya Senga na barabara ya Millennium Tower pale kunatokea ajali mara kwa mara mpaka eneo la shule ya Mikocheni A, kwa sababu hakuna zebra.
Kinachotakiwa kwamba iwekwe zebra, unaona, na usalama wa trafiki, unaona, uwe kamilifu, unaona, trafiki wawe makini sana kuangalia barabara hii, kunatokea ajali kila mara, unaona, saa nyingine matrafiki wanakuwa hawapo, wanajiamuria wenyewe kwa wenyewe tu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanaharakati wa usawa wa kijinsia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wameshauri serikali kuongeza uwekezaji katika sekta ya maji, hasa kwenye maeneo ya vijijini kutokana na kuwepo kwa mahitaji makubwa, huku wanawake wakionekana kuwa ndio muhanga mkubwa. Wanaharakati hao wametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kupitisha miongozo mbalimbali ya kimataifa, kikanda na kitaifa, ikiwemo malengo endelevu ya kufikia mwaka 2030, hususan lengo namba 6 linaloangazia vipengele vya masuala ya maji.
Na sisi wadau tunaihamasisha serikali, tunahamasisha wilaya. Ameongelea swala la uendelevu wa huduma, mamlaka za chini, serikali za mitaa, mhandisi wa maji wa wilaya anaangalia vipi kufuatilia, kuwasaidia vyombo vya watumia maji waone kwamba huduma yao waiendeleze vizuri.
Tukiangalia kwa kiasi kikubwa kumekuwa kuna tatizo la uendelevu wa ile miradi, kwa sababu unakuta wananchi wengi au hata serikali huwa baada ya ile miradi kuisha au ule mfadhili kuondoka, unakuta uendelevu wa ule mradi inakuwa ni tatizo, na wananchi wengi wanakuwa wanategemea zaidi fedha za ufadhili kuweza kuendesha miradi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba anaweza kutoa wito kwa wananchi au kwa wadau kwa ujumla, wananchi, serikali pamoja na watumiaji wa maji, kwamba tujaribu kuweka mikakati ya pamoja ni namna gani tunaweza kufanya uendelevu wa hii miradi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia manispaa ya Kinondoni kuanza ujenzi wa barabara ya kuingilia kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam, meneja mradi wa kituo hicho Bwana Haidari Salum amesema hatua hiyo itaongeza uwekezaji mkubwa katika eneo hilo tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Haidari amesema eneo hilo sasa litakuwa na mwingiliano wa magari mengi na idadi ya wawekezaji itaongezeka kutokana na wengi wa watu hapo awali kushindwa kuwekeza kutokana na ubovu wa barabara ya kuingilia kituoni hapo.
Kwa kweli barabara zilipokuwa mbovu tulikuwa tunakwama sana, kwa sababu baadhi ya gari ndogo zilikuwa zinashindwa kuingia ndani, kwa sababu barabara ilikuwa sio rafiki ya kufanyisha gari ndogo kuingia, na hata hawa watu wa madaladala nao walikuwa wanapata tabu sana kuvunja spelling na kupasua sample. Kwa hiyo tulikuwa tunapata malalamiko kila siku, lakini kwa hili ambalo la kuanza kutengenezwa barabara kwa kweli limetupa furaha kubwa sana.
Nini wito wako sasa kwa watu wanaokuja kuwekeza hapa katika eneo la Makumbusho?
Nawaambia sasa watu ambao wafanyabiashara ambao wanahitaji kuja kuwekeza hapa waje sasa hivi, miundombinu yetu sasa imeshaanza kuwa vizuri, ila tu nachowaambia madereva wa daladala ni kwamba tutakuwa na changamoto. Wanasema Waswahili, unapata pa uzuri lazima uzurike. Sasa kwa sababu ya matengenezo ya barabara kutakuwa na foleni za hapa na pale, kwa hiyo tujaribu kuvumiliana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.